Si mjomba wangu wewe bwana.
Ah, okay.
Mimi kwa jina naitwa Shabani Itambu Selema, ni mtu wa Ikungi. Bahati nzuri ni mwenyekiti mstaafu wa kata ya Mungaa na jimbo la Singida Kusini. Kwa sasa hivi ni mwenyekiti wa shirika la wanaume waliopitia changamoto za ndoa Singida,
Wanaume?
mwenyekiti wa mkoa wa Singida wa shirika la wanaume waliopitia changamoto za ndoa, wanalijua na ni makamu.
Sawa baba.
Haya, naanza. Nina mambo mawili tu, Mheshimiwa Katibu Mwenezi.
Naam baba.
Kwanza, nakupa ukweli kwamba hivi, Katibu Mwenezi, kwa spidi hii nchi imekamilika, imepata mwenyewe. Haya ndio mambo ambayo watu tulikuwa tunatafuta, sio ile porojo ya Chadema ya kujipanga kwenye nani, kwenye maandamano. Wape na majembe lori zima wakalime Luanga kule, waache mambo ya maandamano hapo. Subiri kidogo niulize hapa. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, la kwanza, hapo Singida au Makiungu, ukitoka njia panda kwenda Makiungu kuna hospitali moja kubwa ya rufaa. Mimi siku moja nilienda nauma, Katibu Mwenezi, ukiingia tu hivi malaria na katika, sijui na ukienda unaweza ukapona nzuri. Lakini kutoka pale njia panda, toka nimezaliwa nimesikia kuna barabara inaenda Handeni, lakini ile barabara niliingia kwenye uongozi haijawahi kutengenezwa. Kila mbunge anayeingia pale anasema hivi, mwaka huu mkinichagua taweka lami. Hii lami itatoka wapi? Kutoka pale njia panda mpaka Makiungu ni kilomita 15 rafu. Kuna mashimo zinaingia Noa. Katibu Mwenezi, ukipita hapo unaweza kuona huruma. Leo ni zaidi ya awamu 5 au 10 nikiwa kiongozi mimi, haijawahi kuwekwa lami mpaka sasa hivi. Ile hospitali ni mwaka 54. Leo kuna hospitali ya rufaa. Kwa tiba hii iliyokuja nayo, Mungu atubariki. Hebu tuambie kilomita 15 tu, ili hawa wagonjwa wakiwa wanaenda kule.
Iko jimbo gani?
Jimbo la mdogo wangu Mtaturu.
Aya, Mtaturu njoo.
Mheshimiwa Mwenezi, nakushukuru. Swali lililoulizwa na ndugu yangu Selema ni barabara inayotoka Singida kwa Mtoro kwenda Kibaya mpaka Kibrashi Tanga, kilomita 460. Barabara hii, Mheshimiwa Mwenezi, barabara ikitaka kujengwa kwa lami kuna taratibu za mbalimbali zinazozikamilike. Cha kwanza inatakiwa ifanyiwe upembuzi yakinifu. Jambo hilo liliisha mpaka 2017. Tukawa tumemaliza, tukajua madaraja mangapi, tukajua lami inahitaji fedha kiasi gani. Hilo la kwanza. Kwa hiyo ikawekwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 kwamba itajengwa kwa kiwango cha lami, kwamba itatengewa fedha. Kwa hiyo tulipoingia mwaka 2020 tukaanza utaratibu wa kupata fedha. Naomba nikupe taarifa tu kwa ufupi kwamba tarehe 16 mwezi Juni barabara ile kupitia rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan imesha sainiwa mkataba, mkandarasi amepatikana, ni Mchina ambaye anategemewa kuanza kazi ile ya ujenzi wa barabara ile. Na barabara hii inajengwa kwa utaratibu mpya wa EPC plus F ambayo Mheshimiwa Mwigulu yuko pale anajua utaratibu unafanyika wa mkandarasi anafanya kazi pamoja na kutafuta fedha. Lakini kilichotokea ni kwamba alipewa muda wa miezi 6 kujiandaa kwa maana mobilization. Tunavyoambiwa taarifa zilizopo na Mheshimiwa Waziri, tuliongea leo pale ofisi ya CM wa mkoa kwamba kabla ya mwezi Juni mkandarasi ataanza kazi ya ujenzi wa lami, na lami hii haijawahi kujengwa toka uhuru kama alivyosema ni Mama Samia anaenda kujenga barabara ya lami itapita vizuri. Kwa Mheshimiwa Mwenezi, naomba niseme wazi, serikali iko kazini na Mheshimiwa Rais anaenda kujenga barabara hii kwa sababu wananchi walichoka muda mrefu, ndio maana wanatamani ianze haraka. Asante sana Mheshimiwa Mwenezi.
CCM oyee! Mzee, umepokea majibu?
Mheshimiwa Katibu, nimepokea vizuri kabisa na inaendelea kwa sababu tayari Samia Suluhu kwenye shirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nani katibu mwenezi, kama mwenyekiti tumeshafanya utafiti. Ndugu yangu katibu mwenezi, kuna changamoto za ndoa. Sasa shirika letu limesimama vizuri kutoa elimu huku.
Tunang'atwa huku ndani, huku na maneno kelele. Sababu ya msingi ni nini? Kuna wakina mama tunaona kama wakorofi, si wakorofi sana. Wakina mama wanapewa mikopo ambaye ni unaita kausha damu. Bila elimu yoyote unapewa shilingi 100,000, unalipa 135,000. Bila hesabu yoyote yule mama anaenda kununua nyanya zinaoza, au anaenda kufungua duka linaisha kwa kodi bila kufanyiwa hesabu, yaani assessment yoyote haijafanyiwa. Leo wakina mama wanakuja kunyang'anywa makochi na vitanda ndani. Mwanaume anauliza, wewe ulichukua nini? Nilichukua hela, nilienda kusukia, nilienda sijui kulipia ada na nini. Kwa mifano kama hiyo. Hali ni mbaya, katibu mwenezi, ndani ya familia zetu. Hatukai kwa amani. Wale wachukua mikopo wanakuja kuchukua makochi, kabati, vitanda, magodoro. Leo kuna ndoa pale, katibu mwenezi?
Hakuna.
Sasa serikali irudi ikae chini, iwaangalie hawa watu. Tena wanakuja na migambo yao, hawachukui hata polisi. Hivi ni lini, katibu mwenezi, mimi nimeanza kukopa NMB siku nyingi, hata NBC. Leo serikali inaruhusu watu wananyonya watu kwa damu, ndoa zimeisha ndani, tunachapa vibao na kina mama na sisi hatukopesheki, tunang'atwa migongoni. Katibu mwenezi, naongea niko serious. Mimi mwenyewe nimepata changamoto kwenye ndoa yangu, nimesomesha watoto mpaka vyuo vikuu, mama ameenda kuleta wajukuu sasa hivi, mimi naonekana takataka, nimeachika. Katibu mwenezi hapa hapa naishi single, watu wanaume tunaitwa bulldozer. Ninasema haya, ukiuliza wanaume hapo waonyeshe mkono, hali ilivyo mbaya ndani ya familia, sio mchezo. Hata kuwa inawezekana, haiwezekani sasa hivi, hali ni ngumu sana. Asante sana katibu mwenezi.
Tuna mambo mengi ambayo tumekaa nayo kimya, lakini yanaumiza watu. Na sisi kwa maelekezo ya mwenyekiti wetu kwa Daktari Samia, mimi aliponiteua alinipa mambo 10 ya kufanya. Hapa niko na jambo hilo, nimeanza la kwanza na mambo 10. Na mambo hayo nataka kuyafanya ndani ya miaka hii. Ndio uone, ndio maana tumekubaliana kufunga mkanda. Timu yote ya idara ya itikadi na uenezi wanashinda njaa, muda wa kulala haujulikani, lakini tunataka tuwatumikie nyinyi. Moja ya kazi aliyonipa ni kuhakikisha tunawasikiliza wanyonge na maskini wa taifa hili na kubadilisha matatizo yao kuwa fursa na furaha katika maisha yao. Inakuwaje fursa? Ni kama unavyoona, anakuja mkurugenzi, anatoa majibu, baba wa watu anaenda na amani nyumbani kwake. Amekuja mkuu wa mkoa, ametoa majibu, mama wa watu ana matumaini Jumatatu apata hela. Tunataka watu wawe na furaha. Na hiki ndicho Daktari Samia anachokitaka, watu wafurahie nchi yao. Jambo hili nimelisikia na wewe sio wa kwanza. Hawa watu wakausha damu. Na tunaye waziri wa fedha ambaye ndio yeye ni msimamizi na kwenye taasisi zake ndio zinazotoa leseni na utaratibu. Mheshimiwa Mwigulu, njoo. Hawa kausha damu wana leseni? La pili, kama wana leseni, anayepiga mahesabu ya riba ni nani? Na je, kwenye riba yao wewe kama waziri wa fedha unachukua shilingi ngapi? Sasa hayo mengine, kibali cha kutumia mgambo wao binafsi, kuchukua mali ya nyumba wakati ile mali ya nyumba lazima kuwe na consign ya mwanaume. Ndio maana nimesema na maswali mangapi? 10. Lakini leo niuliza Mheshimiwa, karibu.
Asante sana ndugu mwenezi wa chama chetu. Na nimpongeze muuliza swali, ameuliza swali la msingi na hicho kitu ni kweli kimekuwa kikitokea. Na kama ulivyouliza haya maswali, ni kweli hawa watu walikuwa wamepewa leseni. Na la pili, riba wanayopata inakuwa kwao, si Wizara ya Fedha wala waziri wa fedha anayepata chochote kwenye riba hiyo.
Lakini alipoingia Dr. Samia Suluhu Hassan, moja ya jambo ambalo alielekeza ni kuondoa usumbufu huu ambao wananchi wanaupata, na alimwelekeza gavana wa Benki Kuu pamoja na idara inayosimamia microfinance ndani ya Wizara ya Fedha kupitia upya masharti ya utoaji wa leseni hizo ambazo watu wanatumia vibaya na kuweka riba wanazojipangia. Zingine zilikuwa mara 50%, zingine mara 100%, zingine mara 200. Na si hawa wananchi wa kawaida tu, hata watumishi wa umma na wenyewe wako kwenye kilio hicho hicho. Kwa hiyo kilichofanyika sasa hivi, leseni zote zimepitiwa upya na zinatolewa kwa masharti yatakayokuwa na wigo ambao uko chini ama miongoni kama ambavyo mabenki yanatoa. Kwa hiyo hakutakuwepo na huu holela ambao mtu alikuwa anaamka tu anajiamulia na anafanya hivyo. Na si hivyo tu, hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Mwenezi, kuna leseni ambazo zimeshafutwa kwa sababu moja ya masharti hayo ya riba kubwa ambazo hazina ubinadamu ndani yake, lakini pili, kwa sababu ya unyanyasaji. Kuna baadhi ya hizo kausha damu hizo wana mabusu zao, mtu akifika hapo wanamweka mabusu yao ambayo ni kinyume cha taratibu. Kwa hiyo wale waliofanya mambo ya aina hiyo tayari leseni hizo zimeshafutwa. Kwa hiyo hili jambo lilimkera sana Mheshimiwa Rais na alishatoa maelekezo na hatua hizo zimeshachukuliwa. Kwa hiyo kama kuna jambo mahususi ambalo bado linaendelea, iwe hapa Singida ama eneo lolote lile, wale wananchi wafike ofisi ya mkuu wa mkoa waandikishe. Sisi tutatuma timu yetu, itaenda itachukua hatua, na ikishajiridhisha itafuta leseni hizo, na yeyote anayetaka kufanya kazi hizo afate masharti hayo mapya ambayo yanatolewa, ambayo yanahusisha pia pamoja na jambo hilo la riba.
Mheshimiwa Waziri. Haya, baba